Kituo cha Uwekezaji nchini T.I.C kimesajili miradi 707 kwa mwaka wa fedha 2024 ikilinganisha na miradi 669 kwa mwaka wa fedha 2022-2023, ambalo ni ongezeko la asilimia 91.6. Mwanahabari Lisungu David Kambona ana undani wa taarifa hii.
Mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Uwekezaji nchini Gilead Teri ameyasema hayo jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa juu ya miradi iliyosajiliwa na kituo hicho, ambapo asilimia 38.19 ya miradi hiyo inamilikiwa na Watanzania, wakati asilimia 42.86 inamilikiwa na wageni. Kati ya hizo asilimia 19.38 ni ubia kati ya Watanzania na wageni, ambalo ni ongezeko la asilimia 91.6, wakati ongezeko la ajira ni zaidi ya asilimia 320. Teri anafafanua baadhi ya sekta zilizofanya vizuri katika usajili wa miradi.
Sekta ya kwanza ni sekta ya viwanda na uzalishaji viwandani umeongoza kwa miradi 313 na uwekezaji wa thamani ya dola bilioni 2.4. Sekta ya pili ni sekta ya uchukuzi. Sasa sekta hii inaunganisha malori, magari na sekta ya uchukuzi ambayo ina miradi 128, takriban dola bilioni 1 uwekezaji wake. Sekta ya tatu ni ujenzi wa majengo ya kibiashara. Majengo ya kibiashara hapa ni commercial real estate pamoja na residential real estate, lakini pia na warehousing. Hapa uwekezaji wake ni takriban dola bilioni 1 na miradi 76. Sekta ya nne ni sekta ya utalii, miradi 75 yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 349. Na hapa tumeona ongezeko kubwa sana kutokana na kampeni ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais ya Royal Tour, na ongezeko hili lipo kwenye ile mikoa ambayo inavutia sana utalii. Na nipende pia kutumia nafasi hii kusema kwamba Kituo cha Uwekezaji kimefungua ofisi mkoa wa Arusha ambao tunafahamu ni kitovu cha utalii, na lengo ni kuendeleza kasi hii ya uwekezaji.
Kwa upande mwingine, kituo hicho kinatarajia kusajili miradi 1000 yenye thamani ya dola za Kimarekani dola bilioni 3.5 kwa mitaji ya ndani na kuhakikisha asilimia 10 ya miradi hiyo inazingatia makabiliano ya mabadiliko ya tabia nchi na kuanzisha kampeni ya kuhamasisha Watanzania kufanya biashara na serikali yao.
Tutaanza kampeni hii tena kwa kuanzia mwezi huu wa saba, leo tarehe 15 mpaka kufika mwezi wa tisa, kuwahamasisha wawekezaji wa ndani. Na kampeni hii tutafanya kwenye mikoa takriban 17, lakini pia tutashirikiana na wenzetu wa ZIPA, Zanzibar Investment Promotion Authority, kufanya pia kampeni katika mikoa visiwa vya Pemba pamoja na Unguja. Ni matarajio yetu kwamba ifikapo mwisho wa mwaka, sasa huu si mwaka wa fedha, mwaka wa kalenda, kuanzia Januari mpaka Disemba, Kituo cha Uwekezaji kitakuwa kimesajili takriban miradi 1000 na tutakuwa na mitaji ifikayo takriban dola bilioni 10, na hayo ndiyo matarajio yetu kwa sasa.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.